Wase, leo nimeibiwa simu mbili, iPhone 17 Pro Max ya 256 GB, the orange one, na S25 Ultra ya 256 GB. Total amount yenye imeibiwa 333,000 for the iPhone 17 Pro Max.
Yo, what up, what up? Welcome to the EAST SIDE Podcast. Hapa ndio si upiga riba na Mbogi. Like, subscribe and comment. So tupige hii story ya msee fulani uza phones tao. Kuna video amerekod akisema client alimpigia akaoda simu mbili. Akaoda iPhone 17 Pro Max na akaoda S25 Ultra. For anyone who doesn't know, hizi ndizo simu zenye saizi ziko juu. Side ya Samsung ni S25 Ultra. Side ya iPhone ni iPhone 17 Pro Max. As per prices, iPhone 17 Pro Max amesema ni 215K na Samsung Ultra ni 118K. So that means hiyo ni kitu 300 and something, 330K huko plus. Unacheki. So all this amount, msee amepiga simu anaitisha the two most expensive phones saa hizi, na akasema atalipa on delivery. Huyu msee akachukua simu kazipackage hapo na kapea rider, na rider akaishia. Msee ameitisha akiwa Utawala, place inaitwa Karagiti. Karagiti, I think if I'm not wrong, Karagiti. So phones zimepelekwa, rider amefika akavutia ule msee, ni aje mzigo imekam. Huyo msee akamwambia chill kiasi na teremka stairs ni kam. Okay, rider akasema ni sawa, ina mambo. So simultaneously almost the same time ule msee wa shop akampigia rider, ni aje umekaa sana kwani hujafika? So ile harakati anaongea na huyu msee wa shop anaongea na rider, boy fulani akatokea hapo na ati akakam na gun, akaambia ni aje rider, click click, nipate hizo simu. So rider kucheki gun ana otherwise rider akampatia simu. Apparently wale wasi walikuwa hapo around pia kuona guns, unajua lazima jo unatoka kihuti wakaenda missing kidogo kidogo, pia simu zikaenda hivyo. Huo boy akajitoa hivyo na gun. The lucky thing ni ati huyu msee wa shop alikuwa kwa simu na alikuwa anasikia huyu msee akiambiwa nipatie hizo simu, unaona. So huyu msee akamwambia ni aje zimeenda. Alafu the funny thing ni hajasema kama simu ya huyu msee rider iliibiwa. So huyu mwizi alikuja akaiba simu za hizi mbili mpya, na bado huyu client haja show up. Client haku show up at all. Rider akaibiwa tu simu hizi mbili mpya, yeye akuibiwa yake, akuibiwa do. Huyu jamaa hajasema aliibiwa anything. Juu later on anasema alipigia rider na wakapatana wakaenda police station. So hao wasee walikuwa tu wametarget hizi, tunataka hizi simu mbili zenye haziwezi trackiwa. Juu for reference, hizi simu mbili ni mpya, hazijatumika, hazina sim card, hazina anything. So that means akizichukua bado ni mpya. Lakini the lucky thing, msee wa shop amesema before zipeane, hii namba inaitangwa IME, alikuwa amepiga picha. Unacheki kwa hapa kwa simu, ukienda about phone utaona hiyo namba. Every phone inakuanga na namba different, inaweza tumika kutrack. So alikuwa amezipiga picha na akapeana masimu ziende. So mkiniletea simu zimekuwa zimefunguliwa, ama I think hii namba inakonga kwa box. I think inakonga kwa box. Juu unaweza ibua simu na ukuwe na box utapata hizo details. I think inakuwa kwa box. Hebu nitachekia hii simu. So let's see. Mtu amekuorder the two most expensive phones saa hizi, amesema atalipa on delivery. Hiyo inaonekana ni tricky kidogo. I think hiyo ni biz ingine yenye inaweza fanywa na msee ako na manjaa sana. Hizo zinaweza kuwa ni manjaa juu unanitisha simu ziko worth almost 350K, utalipa on delivery na nitume rider. I think the best thing ni kumwambia come kwa shop. Simu ziko, come kwa shop. Think that ingekuwa better. Juu unaona hata rider after kuenda hakupatana na msee mwenye alikuwa deliver simu. Huyu msee hakushow up after msee wa shop hata amekaa mko scene penye rider alikuwa kupigia huyu mtu anasema yeye nakaa kidogo akaenda mteja. So that means simu zilikuwa ni hivyo. Ule msee alioda hizi simu na ule msee aliiba hizi simu, hao ni deal wanacheza watu wawili. Hii ni kitu ilikuwa planned vizuri. Juu hakuna vile venye unaweza kam hiyo coincidence ya utanipata na simu mbili expensive, na hiyo coincidence hujanikujia na kisu, umenikujia na gun. That means ile kazi tunapiga ni kazi kona do. So lazima huyu client alioda simu na huyu msee aliiba simu wako pamoja. So another thing, hizi namba hawezi track namba ya mwenye alioda simu. Jue si kila namba iko registered. Na hii namba iko registered under nani? Yes, unaweza pata ID yangu ilikuwa imeibiwa ama nilipoteza ID. So hiyo namba si yangu na lakini ID yangu imetumika, but at least si tuanzie hapo tuangalie hii namba ni ya nani. Okay, ni ya huyu. M-Pesa inasoma nani? Inasoma huyu. Tuanzie hapo. Alafu hapo kwa hiyo vida, huyu msee amesema place rider aliambiwa come. Hapo around hakuna CCTV. So vile huyu msee tu alichukua simu, rider ameingiza maji, msee aliingia mitini na simu zikaenda hivyo. So after saa si msee wa shop amesikia hiyo conversation, amesikia simu zimeenda, akakaa penye rider alikuwa. Wakaenda kwa police station ya hiyo area, wakaripoti, pewa ubini ni nini. Haya, wakaambia endeni kwa DCI. DCI kuna hiyo perimeter yenye operate nao, si perimeter. Tunasema je, wa hiyo area wakaenda huko hivyo, I think wako Kayole. Kuishia details ni nini, akawapa hizi nini za simu ni nini nini, so ikakuwa ni wataanza kuzitrack. But nikafikiria saa zingine hii busy ya kudeliver online kitu expensive ni tricky sana. It's better jilete hapa kwa shop. Like huku Qatar, I think nikaitisha itakama. Na the reason hata watu wa shop watakuwa na shida ni cause namba yangu ya simu iko registered na ID yangu. ID yangu iko registered na kwenye naishi. ID yangu iko registered na kampuni ya fanya kazi. ID yangu bila polisi kunitafuta wanaweza niekea kitu nisitoke country. Tuseme nimeorder simu, ni aje nileteni iPhone 17 Pro Max. Alafu msee akikaa miende missing na mimi niende missing. Haina worry. Tupe namba ilikupigia, okay, hii namba iko registered na hii ID. Hii ID iblokiwe, huyu msee asitoke country. Naweza enda tu kwa airport, hata kunini passport yangu hivi. Unajua hizo gates unazioperate na passport ama na ID. Ndio ifunguke una have kuscan passport yako ama ID. Kuwekelea tu passport ama ID hivi inaweza waka red. Makarao ni aje bro, hebu kama hapa kidogo tubonge. Na wanasoma kila kitu, mbona sikubali kutoka ni hii na hii na hii na hii. Siwezi enda place. The funny thing, hii ID yangu ikaisha ndio iko renewed. Lazima wataangalia huyu msee ako na kitu yoyote, ako na kesi yoyote ama fine. Ah, huyu msee ako na kesi. Eh, ni aje enda kwa koti, ako na kesi. Hatuwezi kurenew ID. Bila ID siwezi fanya kazi. Bila kazi itakuwa ngumu kusurvive. Lazima nita give in to whatever wanataka. So I think tukako na same system. Ni uwezi register SIM card kama si wewe. Juu nikibuy hapa SIM card nitaenda na ID yangu na wataangalia, yes, kuna vile venye wase ufanana. Ama unapata nilipigwa picha fulani tuseme 5 years ago na bado hiyo picha inapia kwa ID yangu, kunaweza kuwa na hiyo difference, unaona? So msee anaweza register na ID yangu hata akipata, but that means mimi ndio nitakuwa kwa ngori juu how comes huyu msee alipata ID na ni yangu. Another thing inaweza kusaidia sana ukajipata kwa ngori kama hiyo ni CCTV. Almost hapa kila place kuna CCTV. So if nitatoka hapa nje, hapa hakuna, but trust me, hapa na hapa kuwezi kosa CCTV. So anything that happens hapa watajulikana ni nani through CCTV za hii side ama za hii side. Na niko sure most likely hapa nje kuna CCTV, sijaiona. So I think tunafaa kuboost vitu kama hizo. Na msee yote ako na shop, before ni deliver anything online, zizi. Hatuwezi, siwezi trust client, na client hawezi ni trust, jilete kwa shop. That is always the best thing. Jilete kwa shop, unataka aje? Nataka iPhone. Naenda hapo. Hey, this is what we have. Hey, angalia, angalia, angalia. Okay, I take this one. So example, mostly if msee anataka kubuy phone huku naonanga ni ngumu niende tu online niorder. So what will I do? Nataka kubuy phone. Naangalia nitabuy phone gani? Samsung S25. Okay. Nitaenda shop ya Samsung. Ile phone yenye nitapata, kuna zile ziko kwa display, color zote ziko hapo. So unajua kuna ile stuff wanakonga wameattach hapa nyuma. Hii simu hata huwezi snatch, hizi toka hapo. Kuna stuff fulani imeko hapo. So hizo simu ziko on display. Unachukua kamera nini nini. Hizi ni za kutest. Kamera nini nini, unaangalia color, unaangalia white ya black, ile ya bluish. Alafu na make decision, nataka hii ya black. Huyu msee ataenda kwa store akulete simu mpya kwa box. Ndio hii simu.
Nakwambia ni aje, tunafaa kuregister Samsung account. Uko na account yako azi? Okay, uko na account yako ya haya, tupatie email, itakuwa registered na Samsung. Na before utoke tu kwa shop, hiyo simu iko registered na Samsung. That means hata ihepe watanisaidia kuitrack, wataiona tu kwenye iko juu already iko registered na mimi. Hii simu hata ihepe, naambia tu Samsung ni aje, blockini hii simu isitumike tena. Ndio na iblock. Msi hata akiiba haiwezi msaidia, unaona? So hizi simu hata yeye kusema ako na IMEI number, sijui inaweza tumikaje juu sijui kama hiyo namba inaweza tumika kublock. Juu haijatumika, simu ni mpya, haina email ya msee yoyote. Juu if ni simu kama yangu ihepe, nitawa block. Na block tu, hakuna kitu yote mtu anaweza fanya, huwezi unlock, huwezi fanya shit, labda mtoanishe tu ikuwe spare parts. So I think hiyo ni kitu wase wanafaa kuangalia. If unaorder kitu expensive, na mbona mi niorder tu kwa shop online? Mi kama client, mbona nakutrust wewe kama seller utaniuzia simu mbili expensive na usitry kunicheza na nilipe 350K on delivery? How sure am I? Hata nitakuwa na time aje umenileta hizi simu mbili, rider unaniambia unataka kwenda delivery ingine, mimi nakwambia nataka kuangalia. Rider unaniambia leta do kwanza ndio nikupatie mzigo. So how does it work? Unajua hiyo si kitu kama nitaorder tu hivi niangalie, ah, iko fiti haya, kama kiatu, ah, iko sawa, iko sawa, shika do, ishia. Hii ni simu nafaa kuchukua kwa unlock niangalie. Kuna hizi zinakuanga ni fake. Unapata naambia iPhone 17 Pro Max 400 huko. Ukiangalia inakaa ni hiyo kabisa, but ni fake. Unapata iko slow, ina operate kama Android, unapata iko na Play Store. But unajua sasa hii ni duplicate, hii ni fake. So huyu msee mwenye anakuamini sana, mi naorder simu ya 300 plus K mbili kwanza. Na wewe msee wa shop unatuma delivery. Hiyo ni kitu tricky sana. Hiyo ni kuonyesha msee anafaa kuwa kichunga sana. Huyo msee anafaa kuwa kichunga sana. Hufai kuwa unatuma delivery ya domob hivyo na ni client hujaifanya business na yeye tena. Ati nijue like huyu msee nishaimdeliveria simu ako nayo, hiyo iPhone 16 mimi nilimuuzia. Ndio nikutumie hii. Na kwani pia huyu msee ana order mostly najua if niko na iPhone 16 nitaenda shop ya iPhone nimwambie nataka kutrade. Kwambie okay, tupatie hii 16 tukujenge 17 na uongeze 20K ama 30K, sijui ni how much, uongeze a certain amount. Okay, lakini huyu msee anabuy simu mbili mpya, the most expensive phones, hivyo tu, na hata hakuna trade in. Me, I think hizo zote ziko ni the red flags. But maybe mwenye alikuwa anauza na yeye alikuwa na manjaa, alikuwa ameona leo amekafunga, na akisema hazikuwa za shop yake, alichukua kwa shop ya msee auze, do ikikama jenge huu msee na kule kitu yake. But sasa akacheza zote mbili, so anasema changiwe hapo. So the question is, anafaa kuchangiwa ama hafai kuchangiwa? Anafaa kuchangiwa ama hafai kuchangiwa? Juu ilikuwa ni hata mimi unitishe kitu kaa hiyo, sileti delivery, we come kwa shop. Anything hata better nikulipia, we ni client wangu, utakuwa client wangu mfiti sana kama unanunua simu kama hizo at once. Na expect next year zikitoka ya 18 something na itoke S26, na expect unaweza taka kubuy ama unaweza taka kutrade in. So hata naweza sema nitakulipia fare ama wewe kama nitakubuyia lunch. Lakini kuzituma hivyo wanaonekana zi hiyo msee I think anafaa to be more careful, anafaa kuwa more careful. Wase hapa nje si trustworthy hivyo. Hata mimi siwezi amini msee. Hata hapa nikataka simu inaenda huko kwa mall, so shop ya Samsung ama ya iPhone nataka hii. Hata online nicheki aya, na leo Samsung wako na offer ati mudeliver nitakama hapo. Naishi hapo, nataka hii, kama ni AirPods nataka hii, kama ni zile masaa zao nataka hii. Hakuna kitu ya delivery. Jua hapo probability pia kucheza iko very high. Si kila mtu anaweza kuwa honest. So nadhani huo msee yuko ametake risk kubwa sana. Risk kubwa sana. Na the only thing naweza ona ina lead to hiyo ni manjaa. Na the fact that umeniitisha, ni aje nataka simu mbili, hizo ziko expensive almost richwani. Na mimi sina kwa shop yangu. Betata niambie, acha muri wangu leo akule hiyo do. Ni aje hapa kuna msee anaoda masimu, mimi sina, wewe najua uko nazo, utapeleka. Hebu ongeeni. Nacheki. Nina najitoa, msinihusishe hapa, na sitaki kitu yoyote. Chukua, ongeeni.
Japo yenyewe apinge kuwa yeye amechezwa through customer nimemintroducia, ningemwambia nimsema nicheki online akaorder, so sijui siwezi muamini. Kama utamuamini ama vile mtaelewana ni sawa, but nyi ongeeni. But I think the best thing ni aje come kwa shop. Delivery on payment, come kwa shop. Uangalie hata ukiona iko fiti, hata uweke screen guard, uchukue cover. Lakini saa zingine mtu anabuy watumiangi cover, lakini hapo amechezwa. Sasa kuna msee amekafunga hapo na hizo simu mbili ziko hapo nje, so wasio kuwa careful, usishikwe nayo hapo. But ever mimi pia nilikamkulana, ukitaka kununua simu enda kwa shop. Nimekumbuka kuna day nilikuwa high school, tukaenda Muthurwa. So nikiwa high school nilikuwa na save do ninunue simu. So tukiwa Muthurwa hapo tukipita pita tu huko tutafuta movie za afro na nini na mamix za lighter. Msee fulani katuonyesha simu. Simu ilikuwa kali zi. Kachekio simu iko fiti. Touch screen ni nini iko fiti. Alikuwa msee mbigi. Alafu the lucky thing nilikuwa tu nimebuy tisho kwa msee fulani. So alikuwa anatufungia, unaona, ndio maana tumesimama. Alafu tu hapa penye tunabuy tisho hapa, huyu msee ametokea hapo. Unajua vile Muthurwa inakuanga kuna uto tu njia njia huko. Msee akatokea tu akatufanya ni aje. Come tubonge ni aje, akanionyesha simu. Tulikuwa maboy I think watatu. Akanionyesha simu ni aje, come tubonge. Nikachekio tenje na ile ndo nilikuwa na save niko nayo kwa mfuko. So si msee amenifungia tisho, nikachukua tisho nikakaa mkubonga na huyu msee. Nadai ni aje, hatupatii simu, anatufanyia tu hivi. Leta thao tano. Ambie, zi, niko na thao sijui ngapi. Nini, nini, tukibonga bonga, mimi naangalia yule msee ameniuzia tisho, naona anashika kichwa anafanya hivi. Unaona? Aniangalia anafanya hivi. Nashindwa huyu msee rada yake ni gani? Naona tu aniangalia anafanya hivi. Zi, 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 usikubali. Usikubali. Unacheki, unajua vile wasee Muthurwa wanakuanga, uko na tuseme ni shelf. Zinaitangwa shelf ama ni uko na hiyo place yako unauzia nguo, unajua huyu amepanda hapo juu. So msee anajifanya anafanya fatu vitu, ananiangalia anashake kichwa. So nikatake interest, nikashindwa mbona huyu msee anashake kichwa hivi? Na nikimwangalia ndio anashake kichwa. Huyu msee nikamwambia, zi, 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 sidai phone, sidai simu, sidai simu, zi, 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 zi. Yeye akaanza kututusi, nyinyi maumbo wa nyinyi na mnanisimamisha hapa nini nini nini. Nikamwambia zi. Juu pia nikakumbuka wasee ugongo, nikamwambia zi, sidai simu. So what we did, tukazunguka hivyo tukarudi tena kwa huyu msee. Nikamuuliza, buda, mbona unashake kichwa nikibonga na huyu msee? Kaniambia hapo ulikuwa ugongwe. Ungefanya hivi, ungepewa simu ya matope, ama pia kama nyinyi wajanja, awapatie hiyo simu. Nyinyi students mko watatu. Mkienda tu na hapo, wase wengine wanatokelezea wanyang'anye hiyo simu. Mngedu nini? Do yenyu imeenda na simu imeenda. By the way, nikafikiria huyu msee ameniokolea sana. Nikamwambia jua asante jo. Kidogo kidogo tulikuwa tumeenda kuelewana bei 25. Nikamwambia jo umeniokolea sana. So since that day nikasema anytime nataka simu naenda kwa shop. Anytime nataka simu naenda kwa shop. Luckily after that nilienda kwa shop na nikabuy bad simu fulani hapo, kalikuwa ka peach, si pink, peach, ilikuwa inaitwa Bad. Ilikuwa na TV, ilikuwa hata na ka area hapo. So hiyo ndio simu nilibuy yangu ya kwanza. And nikamuanga since then anything shop naenda, Samsung, mostly ni Samsung, Samsung shop. Nitoleni kwa box za display, naona nasema nataka hii, leta ingine kwa box. Yeah? Inakuwa registered na nini? So unajua the same Samsung account nimekuwa nikitumia is the same. Any device na nimeshaitumia Samsung na icheki kwa mail yangu na icheki my devices. Yeah, hapo iko sawa. So wase out there, take care. See you hapa ni Eastside. Peace out.
Wase leo nimeibiwa simu mbili, iPhone 17 Pro Max ya 256 GB the orange one na S25 Ultra ya 256 GB. Total amount yenye imeibiwa 333,000 cause iPhone 17 Pro Max ni 215 while S25 Ultra ni 118. Sasa tulikuwa tunapatiana na 118. Client alipiga simu akasema ako pande ya Utawala mali kunaitwa Karagita. Kama unajua pande za Karagita, ukiingilia hapo Astro huko mbele kabisa kuna hizo mabangalo ziko na huko huko ndani. Rider alitoka tao kufika hapo akapiga mwenye alikuwa ameoda simu akamwambia tio sijui nashuka stairs, ngoja kidogo. Rider kama amekaa tu kwa nduthi sasa anangoja client afike amlipe apeane simu arudi zake tao. Msee anakuja, boy tu alipita tu Akuja kama mwambia leta hizo simu. Coincidentally, ndio nilikuwa tu nimepigia rider nikamuuliza kwani hujafika? So rider hakuwa amekata simu hiyo incident ikitokea. So nilisikia msee akimwambia leta hiyo simu, acha ujinga. Akazishika juu zilikuwa kwa pepa ya hizi carrier bag, hizi mauru bag kubwa, na amezikunja. Akazishika na akamtolea gun. Kumtolea gun hakuna kitu unaweza fanya. Alafu hiyo area since ni more of a estate, ni manyumba hizi mabungalow, gated community. Wasee wenye walikuwa hapo pia wao nadhani after kuona gun ikabidi wameingia mitini. So msee mwenyewe there is no way ungemfuata hata ukipiga nduru hapo hivyo. Hakuna msee angekusaidia cause msee mwenyewe ako na gun alizichukua na akakimbia na huko Riverside. So by the time una watch video, nimeenda huko inaitwa Karagita Police Station, tukaandikisha statement. Ndio hii niko na the OB hapa hivi na stamp. OB number ndio hii. From there tukatumwa kwa DCI. So since Utawala hizo area za Mihango zimeshikana na Kayole, the nearest DCI police station ama DCI na police station yenye iko na DCI ni ya Kayole. So from there ni mimi na rider tukafuatana hadi kwa DCI Kayole. Tukaandikisha statement, tukaelezea venye mambo ilifanyika, cause ilikuwa more of ni msee ako na gun na ni simu mbili hizi simu za do mingi. Tukatoka hapo na ma DCI na zile Subaru zao ndio sisi hadi kwa crime scene, wakaangalia wakaona hakuna mambo na CCTV, so hiyo area hata hakuna CCTV, so ni more of kitu ile yenyewe ilikuwa coordinated cause walijua tu vizuri hapa hivi hakuna venye wataonekana. Huyu msee mwenye alikuwa ameorder simu kujaribu kumpigia shiki, mara anasema ati sijui anashuka stairs, rider anangoja, na hivyo ndio simu zilienda. So by the time na watch video kesho nafaa kurudi kwa ma DCI tujue venye kutaenda. Na the good thing nilikuwa nimepiga picha ya iPhone, the IMEI number ya iPhone. So ukienda kuuzwa iPhone na unaambiwa ni mpya na hujui kwenye imetoka na msee tu hivi hivi ujue imeibiwa. Na the same case ina apply kwa the S25 Ultra. Hiyo pia imeenda cause ilikuwa simu mbili na hivyo ndo zimeenda. So naona hapa hivi itabidi mmenichangia cause that's a lot of money. Na msisahau juzi juzi tu ile story ya ina coach, phone yangu ilipotea kutrackiwa, ikaonekana iko na huku Homa Bay na huko ndani ndani. There is no way ningeenda kuitrack cause kuna mambo na jurisdiction, simu yenyewe ni ya 25K, mara ukulwe do. But for this since ni simu za pesa mingi, sijui nitafanya aje, itabidi mmenichangia juu that's a lot of money. Na si ati simu zilikuwa kwa stock ya shop yangu, ni ile unachukua kwa msee utumie client, akishalipa unalipa, so inabaki kwa hiyo matakos. Kitu ishafanyika na hivyo ndio iko. Ndo update about the case venye kutaenda. Peace out.